Pengine tunaweza tukasema ni hiyo njia mpya ya kudanga kwa kujitangaza kwamba hawezi kudanga na mtu mwenye mshahara chini ya kuanzia milioni 1.
We mchukulie vyovyote vile, lakini jua Nana Dolls ni mwanamke anayejielewa, binti ambaye anajielewa, ana mipango yake, ana kinyumba chake mwenyewe. Ni mtu anayejielewa, mtu anayejipangia. Kuwa mwanamke ni kuwa na mikakati, kuwa na mipango, kutekeleza mipango yako. Nikiuliza wangapi hata wana diary ya kuandika mipango yao kwa wiki, kwa mwezi, kila siku, kesho nitafanya nini, nitakosa. Watu wote karibu asilimia kubwa wana simu.
Okay.
Nikiuliza wangapi wanatumia hata kuandika mikakati yao kwenye simu, wachache.
Okay.
Kwa hiyo lazima swala la kuandika mikakati yako ya maisha, mipango yako ya siku, ya wiki ni lazima.
Okay.
Na Nana Doll anaonekana anaandika, anapanga mikakati yake, target zake ndio hizo, kwa sababu hata nikisikia list za watu ambao labda aliwahi kutoka nao, labda ambao yuko naye, unajua kabisa ni mtu ambaye kiasi hicho anacho.
Okay.
Kwa hiyo yeah, she's real.
Sawa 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 sawa, mi nikutoe huko nikulete huku kwenye ndoa za mastaa.
Yeah.
Ndoa za mastaa mama, zimekuwa mkakasi mkakasi mkakati mkakati, hazieleweki mbele wala nyuma.
We tena, we tena.
Za ndani tulizozipata ni kwamba Ricardo Momo ameachana na mkewe, lakini pia vitu ambavyo tumevisikia ni kwamba amerudi kwa ex.
Ndio.
Wenyewe wanasema hivyo, anachati sana kwa sababu alimuona siku ile kwenye graduation ya mtoto, ila waja wagombanishi eh.
Kikubwa wajua ukikutana na habari ya ndoa ya mtu imevunjika, sio jambo la kufurahia, jambo la kusikitika.
Ni jambo la kusikitika. Yes, ni kweli.
Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, lakini ni kweli Ricardo na Nino wana utofauti, na Ricardo amempa talaka Nino na masuala ya mapenzi kwa sasa hawana, labda wasameheane, na bado sijafahamu, tazileta hapa taarifa nikizipata kwa umakini, amepewa talaka ngapi Nino, lakini Nino sio mke wa Ricardo kwa sasa, na inasemekana Nino pia ana mtoto mchanga, jumla anasema wamezaa watoto wawili.
Okay. Ngapi? Sasa walika
Mimi nimesoma ile Insta story yake. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, lakini namwamini sana Ricardo, ni ndugu yangu, niseme ndugu yetu kwenye ustaarabu, kijana mstaarabu sana. Naamini kuna kitu kizito, haiwezekani. Ricardo ni mtu mwenye busara sana,
Na ni mwepesi sana kuwekana chini ili kusuluhisha mambo.
na ujua umenielewa.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, japo naona mzimu wa ndoa na kuvunjika na talaka bado unaendelea.
Na huko kwenye familia ya watu wa Wasafi.
Hiyo hiyo familia ya Wasafi, Esma naye tayari amekwisha achana kabisa na Jembe Wani na wamepeana talaka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jambo la kufuta picha kabisa, jambo la kufuta picha limeshatendeka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kila mtu yuko na maisha yake, Jembe Wani yuko na maisha yake, Esma yuko na maisha yake, yani ni mtiti mtiti.
Mbona familia kama kuna jini mkatakamba kaingia?
Unaweza ukasema hivyo, lakini Esma mwenyewe mzuri, anapendeza, anapaka mafuta yake kutoka Mawenzi Cosmetics, kimwangalia kamsahau kabisa Jembe Wani.
Na anazidi kuwa mrembo.
Yeah. Na inasemekana malalamiko kutoka kwa Jembe Wani, inasemekana Petit huwa anachati na Esma.
Kumbe hili swala linaweza likawa na ukweli.
Inasemekana Petit anachati na Esma.
Mbona wote wamerudi kwa ex?
Sasa
Huyu karudi kwa mama Malaika, huyu karudi kwa Petit.
mimi unajua Petit huenda ni co-parent labda yeye na Esma au kuna la ziada nitawaletea hapa, lakini najua Petit yuko na dodoo, lakini narudia, Jembe analalamika Petit anachati na Esma.
Tangu kipindi kile.
Chati chati mama chati.
Inakuwaje hii?
Basi wamezaa, labda kama kuna la ziada watatuambia.
Ah.
Manake Petit ni kijana wa Kiislamu, anaruhusiwa kuoa wake wawili. Kwa hiyo kama kuna lolote watatuambia. Inawezekana ikawa Esma ameona kwa jembe hapana, bora kwa Petit. Sijui, inawezekana.
No.
Lakini kikubwa tumtakie kila la heri Esma Jembe Wani. Jamani, jambo la ndoa kuvunjika ni huzuni, sio mfano mzuri kwenye jamii.
Ni jambo baya sana. Ndio. Ndio.
Tunawatakiwa tuwaombee ndugu zetu hawa katika imani.
Ndio.
Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Lakini inasemekana huko naye pia Ricardo karudi kwa mama Malaika.
Inasemwa hivyo. Inasemwa hivyo. Kwa sababu unaambiwa Malaika, si unajua anaondoka yake Malaika.
Inakuwaje hii? Taratibu tu. Ah.
Mwanamke mzuri sana.